Kumweka Lissu lock up ni hasara kwa taifa, ni faida zaidi Tundu Lissu akiwa nje kidemokrasia, kiutawala na kihaiba kwa nchi kuliko akiwa lock up. Angalia sasa tunavyojipaka kinyesi wenyewe. Wale wanatujadili kwa sababu bunge letu limeabdicate wajibu wake. Bunge la Tanzania limekimbia wajibu wake. Halijadili watu kutekwa, halijadili watu kupigwa, halijadili frakasi za usalama wa raia. Huyo anajitutumua kwamba wamezungumza uchoga, wale wamezungumza mashoga hawapo hapa nchini. We are going to speak a strong language it never happened before. Ile ni Mbeya brother. Niliwaambia viongozi wa Chadema pale, mnazunguka kwenda kumtafuta porini, mlimpeleka. Mdude alikuwa nyumbani kwake, sisi tunataka arudi nyumbani kwake. Na kama kuna yoyote amemzuru, amzae, akue, amweke pale. Vinginevyo, we are going to speak the language nobody will believe. Dhima yetu ya mwaka huu ni kuhusu uchaguzi. Swala la uchaguzi, na tunaelewa kwamba kuna changamoto ambayo lazima tukubaliane, ambapo chama kikuu cha upinzani kinasema no reform no elections. Chama tawala kinasema lazima uchaguzi utafanyika. Kwa hiyo sisi kama TLS tunajaribu kujadili kuona namna gani ambavyo tunaweza au kuwashauri wahusika waone picha pana ya taifa, kwa sababu lengo letu tunaamini kwamba changamoto zote kwa namna tunavyoziona sisi kitaalamu ni changamoto ambazo zinaisha mezani kwa majadiliano na kutengeneza muafaka wa namna tunavyotaka kuenenda, kwa sababu sio lazima ubadilishe kila sheria, lakini unaweza ukaboresha ethics, yani ile maadili kwa sababu tukijiboresha katika namna ambavyo tunachukulia masuala ya uchaguzi na uadilifu, itasaidia hata ukiwa na sheria mbaya kuweza kuitafsiri vizuri. Kwa hiyo sisi tunaamini huu ubishani uliopo unatatulika, na minimum reform nyingi ni za kikanuni, sio za kisheria, zinatatulika. Na benchmark, a falling back position tunayo kama taifa. Hata tukisema tuanzie jinsi tulivyokuwa mwaka 2015, we are safe. Nia yetu tuingie pamoja kwenye uchaguzi, tufanye zoezi la uchaguzi kwa amani, na kama kuna lolote lingine linalohitaji marekebisho makubwa tulitengezee utaratibu sasa kutokea hapo, lakini kwa namna nzuri. Kwa hiyo sisi rai yetu au mkazo wetu mkubwa ni kujaribu, kama unavyoona, kujaribu kuchanganua sheria, kuzungumzia masuala mbalimbali, kushare experience, tafsiri za kisheria na changamoto zilizopo, ili mwisho wa siku tuweze kuwafikishia walaji kile wanachokihitaji. Kama ulivyosikia, sisi tunasema sisi ni wanasheria wa wananchi. Si kazi yetu ni kusemea umma, kuragibisha, lakini vile vile kuishauri serikali. Ndio wajibu tunaofanya.
Lakini tunatamani tupate elimu kidogo. Mwenye kutunga kanuni za tume ya uchaguzi mpaka zinapitishwa, zimekuja kusainiwa ni nani? Ile hali zikija huku zinaonekana kama zina malalamiko.
Ya sheria kiutaalamu, unaweza kiuandishi wa sheria unaweza ukaandika sheria, lakini ndani ya sheria ile husika ukasema labda kamati au waziri au tume itapewa mamlaka ya kutunga kanuni ya kuipa nguvu sheria. Lakini changamoto iliyopo sasa ni kwamba tume badala ya changamoto iliyopo badala ya kutunga sheria kwa namna ya kanuni kwa namna ya kuipa nguvu sheria, ni kama inatunga kanuni za kuifuta sheria. Yaani kuna mambo yanayozungumzika kwenye kanuni ambayo yanakwenda kuvunja haki zilizotolewa kisheria. Sasa maeneo kama hayo ni maeneo yanayorekebishika asubuhi tu, wala uhitaji, ni kazi ndogo tu ya kurekebisha, haina bajeti, haina nini, na hata kama ni ngumu, sisi tuna wataalamu na ninaamini hata wataalamu wapo serikalini. Sio kazi ngumu, sio kazi complication, ni kazi inahitaji utashi na kuwajibika, uwazi, integrity na kuona umuhimu wetu kama taifa. Mimi naamini kabisa tume ya uchaguzi ina wajibu mkubwa sana wa kufanya katika hilo.
Labda kama TLS imepata muda wa kukaa nao baada ya hizi kanuni kusainiwa na vyama,
Ya, sisi TLS na THRDC tulijaribu kuwatafuta, lakini hawakuwa tayari kukutana na sisi, walituambia wana safari.
kinachofuata ni nini? Unadhani watasikia?
Sisi tunachofanya ni consultation. Wajua ushauri ni ushauri.
Ni jukumu la mpokeaji kuchukua au kukataa. Tutauandika kitaalamu, tutaziona mamlaka husika, tutaziambia tupo, huu ni mkwamo unaouona, sio jambo zuri. Hili ni zoezi la uchaguzi, watu hawatakiwi kujiandaa kivita. Tunaenda kupigana na nani? Unajiandaje kuua mpiga kodi, mlipa kodi? Unajisikiaje we polisi uliowekwa kwa ajili ya kulinda raia na mali zao, unajiandaa kuingilia shughuli za uchaguzi? We polisi na shughuli za uchaguzi wapi na wapi? Sio vita. Tumeona maeneo mengi kuna maandalizi, vitisho, vitu kama hivyo havitakiwi, ni kuleta stress tu kwenye taifa. Haya mambo yanahitaji akili ndogo tu ya kukaa, kuzungumza, kujadiliana, kuangalia ni maeneo gani yenye mapungufu. Ifike wakati Mtanzania aende kupiga kura akiwa na kikombe cha kahawa mkononi, sio panga wala hofu. That is where we want nchi yetu iende. Hatuna maslahi mengine.
Iliyo kwa bunge la Ulaya ya jana kuhusiana na Tanzania na kesi ya Tundu Lissu, kuna madhara yoyote kwa nchi ya Tanzania na wapi ambapo tumefeli?
Kujadiliwa na bunge la Ulaya ni jambo la aibu, sio la kufurahia. Ndio maana nasema hata kwenye ndoa, migogoro midogo midogo maliza na mke wako chumbani, sio balozi, mara huko kwa mwenyekiti, mara kwa mchungaji. Kila mtu anajua nini kilijiri chumbani. Migogoro midogo midogo ya ndani ya nchi kama hii isichafue taswira ya nchi. Ni migogoro inayoisha, ni migogoro ya kitaaluma, ni vitu ambavyo viko obvious tu, nakiona kitu hichi sio sawa, tunaacha, tunarudi kwenye kitu ambacho ni sahihi. Tunajadiliwa kwa vitu ambavyo havina msingi kabisa, lakini vinashusha hadhi ya nchi na kuonekana wote tulioko huku ndani ni kama ni kundi la watu tusiojitambua, na hiyo sio afya kwa nchi na kwa diplomasia yetu kimataifa. Athari zinaweza zikatokea kwa sababu wale wanaanza kama kutoa matamko, watataka kuangalia kufanya nini. Athari zinaweza zikatokea na athari zinaweza zikawa kubwa, kwa sababu tunahitaji mikopo, tunahitaji misaada ya kwa ajili ya maendeleo kwenye sekta za afya, zile sekta za kijamii, wezeshi, maeneo mengi sana yanahitaji msaada. Kwa hiyo sasa tukitibuana na hawa wenzetu ambao wanafanya haya tena kwa mambo ambayo hayana msingi, kwa kweli ni kitu ambacho it's painful, sio healthy. Kwa sababu saizi unasikia Marekani naye uzuri Tanzania tumenusurika nusurika kidogo, lakini naye anajaribu kuangalia namna ya misaada yake anayopeleka kwenye hizi nchi zetu. Kwa hiyo tukianza mlolongo wa namna hii unaweza ukawa na athari mbaya kwa umma.
Wengine wanasema wanatuingilia kwenye mambo yetu, hayawahusu haya.
Kaka, haya mambo sio ya kwetu kaka. Tumesaini International Covenant on Civil and Political Rights. Sisi tumesaini International Covenant on Social, Culture, Political and Economic Rights. Sisi ni memba na tunaoamini, tumesubscribe kwenye Azimio la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu. Sisi tumeenda, tuko kwenye African Charter on the Right of the wengine wanapenda kuita African Charter on the People's Right. Yote hii mikataba, hata ile ya watoto kuhusu haki za watoto, African Charter on People and Welfare of the Children, ni mikataba ambayo inaleta commitment ya nchi. Na katika level ya kimataifa kuna kitu kinachoitwa rules of jus cogens, yani zile taratibu za kimila za kimataifa kwa mambo ya msingi. Kwa mfano, mnaingia kunasema democratic principle. Mmoja ya mgombea mkubwa anakamatwa karibia na uchaguzi, anashtakiwa kwa kosa la uhaini. Is unhealthy na haina tija. Watu wanaenda kwenye kesi kwenye nchi inayoamini katika rule of law, ambao tunaamini kwamba mahakama ni eneo huru la haki na haki inatakiwa kuonekana. Watu wanazunguka na mafarasi, wanazunguka na marungu, wanazunguka na mbwa. Kuna vita gani? Ndio maana tunasema kwamba nguvu zile wangetumia kutafuta vijana wetu waliopotea na kuwarejesha kwa wazazi wao, ingekuwa nguvu nzuri sana, lakini tunaelekeza nguvu kusikohitajika, alafu tunaenda kujadiliwa namna hii. Kwa hiyo ni mambo, sio mambo mazuri, ni mambo ya aibu.
Wanaojadili hili, nimesikia leo bungeni wakati wanajadili, ni kwamba hawajui kama tumeingia kwenye hii mikataba ama nini. Mwingine nimemsikia leo akisema watu kome na watu wache kabisa kutujadili.
Wale wanatujadili kwa sababu bunge letu limeabdicate wajibu wake.
Bunge la Tanzania limekimbia wajibu wake. Halijadili watu kutekwa, halijadili watu kupigwa, halijadili frakasi za usalama wa raia. Ni bunge ambalo limeamua kukaa pale lifanye mambo yake well and good. Hatujui walifikaje pale, ni haki yao, ni ubunge wao. Sisi tunawasubiri Oktoba tuadhibu kupitia sanduku la kura, lakini hawana moral legitimacy ya kukosoa bunge la Ulaya, kwa sababu kazi ya bunge la Ulaya ilitakiwa ifanywe na bunge letu, bunge letu likaingia mitini. Kwa hiyo hata mke wake usipomlea atalelewa na wengine. That is nature. Mimi ushauri wangu kwa bunge, bunge limechagua kunyamaza, limechagua kutojihusisha na matatizo ya wananchi, limechagua kutokuisimamia watendaji wa serikali watekeleze wajibu wao, kutokusimamia uhai wa wananchi. Wakae kimya. Hata mawe yatawatetea Watanganyika, hata mawe. Nikupe mfano mdogo tu. Tuna mikataba zaidi ya 33 ya uhifadhi wa mazingira, si ndio? Imesainiwa, imefika bungeni. Sheria namba 6 inakwambiaje? Umesikia mbunge yote akizungumza? Lakini anazungumza kushika shilingi kwenye mgogoro wa Yanga na Simba. Sasa hapo bado utaniuliza kwamba bunge linasemaje kwenye jambo kama hili? Unajua ni changamoto tu za kawaida. Kwa hiyo mimi kwa bunge, mimi bunge sililaumu wala silipongezi, kwa sababu najua kwamba halitujali, they don't care. Hata na sisi tutaendelea tu na maisha jinsi yalivyo, lakini wawaache bunge la Ulaya liwawakilishe Watanganyika, kwa sababu bunge la Ulaya ndio linazungumza hoja za Watanganyika. Sikubaliani na kila kitu, lakini baadhi ya mambo mengi substantially ndio yanayolalamikiwa na wananchi. Kwa hiyo sasa ukitaka kujua, chukua ile klipu ya bunge ya Ulaya, chukua na klipu ya mbunge wako, ziweke pamoja, pitisha tu kura, waambie wananchi. Nani atakwambia?
Ikitokea wakapuuza maoni yale waliotoa bunge la Ulaya, kuna madhara?
Watalia na kusaga meno. Ndio hilo nilokuambia. Mambo mengi tunategemea wenzetu vile vile. Mambo hayatakuwa kawaida, na mambo yasipokuwa kawaida, wajue hata huku ndani hakutakuwa kawaida.
Sawa sawa, kama nchi tufanye nini ili kuepukana na hii aibu?
Yaani kama nchi tujifunze kuzungumza. Kwa mfano, malalamiko ya Chadema ni ya kweli. Yaani mtu yoyote anayepinga malalamiko ya Chadema ana tatizo la kiufahamu. Lakini sio mambo yote wanayoyataka Chadema yanaweza yakafanyika leo. Ndio maana tunataka watu timamu wakae chini, tuwaonyeshe ni maeneo gani na maeneo gani yafanyiwe kazi, watu waingie kwenye uchaguzi salama. Wewe ushtuki. Wewe mtu anakuambia kusaini fomu ya maadili au kutokusaini inakuondoa kwenye uchaguzi. Wewe uliwahi kuona wapi haki ya kikatiba ikaondolewa kwenye kanuni? Wewe umewahi kuona hiyo duniani? Wewe kwenye ukisoma zile kanuni kuna tarehe iliyoweka ya kusaini. Sina kwambia zitasainiwa siku moja kabla. Siku moja kabla tumeshaingia kwenye uchaguzi. Unasainije kanuni ya uchaguzi wakati bunge bado liko hai? Nani ameproclamate kwamba bunge limevunjwa? Unaanzaje kuchagua mtu mwingine wakati mtu bado yuko kwenye nafasi? Si unaleta vurugu ya demokrasia? Unafikiri yule mbunge aliyoko bungeni atatulia hata kama hafanyi kazi za wananchi? Kwa there's a lot of things to think. And kwa hiyo mimi yani I'm confused. Nikiangalia, ukiniuliza, nikiangalia kitaaluma I'm confused. Lakini nachoambia Watanzania, sisi TLS tutatoa ushauri impartial, bila kuogopa, bila kuonea, bila kusingizia, na tutawaambia wananchi hichi kinawezekana, hichi hakiwezekani kweli, bila kutenda. Tutatenda haki ya Mungu. Sio kesi ya Lissu tu. Kuna kesi za kina Boni na wenzake kule mahakamani. Wale ni whistleblowers. Walikuwa wakitoa tahadhari mambo yanayoendelea. Wewe unakamata whistleblower, unataka ule majambazi. Mahakamani ni kwa wahalifu. Unafunga wahalifu, haufungi watu wema. Kumweka Lissu lock up ni hasara kwa taifa. Ni faida zaidi Tundu Lissu akiwa nje kidemokrasia, kiutawala na kihaiba kwa nchi kuliko akiwa lock up. Angalia sasa tunavyojipaka kinyesi wenyewe. Si kila mtu anatucheka. Have you made anything? Wewe unafikiri kuna mtu atajifunza? Kila mtu atajifunza kufungwa kama Lissu. Lissu ni ushujaa, sio uhalifu. Jifunze kuchagua chakula, si ndio? Unajifunza kuchagua chakula. Huyo anajitutumua kwamba wamezungumza uchoga, wale wamezungumza. Mashoga hawapo hapa nchini.
Hatuwaoni. Waache unafiki. Tuzungumze vitu vya msingi, tusipotezeane muda. Hoja ya msingi, tuache hizi mambo yasiyokuwa na maana. Na nitapitia ile, nikiona iko tofauti nitatafuta vyombo vya habari nizungumze kuwaeleza Watanzania ukweli hali ilivyo. Wasikubali kudanganywa, hakuna mambo ya ushoga. Ushoga upo, unaonekana. Sisi kwetu ni uhalifu, ni uovu, is not part of our law, is not part of our culture, lakini wapo. Hawapo. Haya, huyo mbunge anayezungumza kule alisema hawapo nchi. Akitoka kule nje tukienda kumuonyesha. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni obvious mzee, usikonyeze gizani. Washa taa watu waone bwana.
Mwisho kabisa umeenda Mbeya. Taarifa uliyopata ya Mdude kule ikoje, na siku zinasonga Mdude hapatikani alipo?
Hili la Mdude nimesema, narudia kusisitiza. Mdude ni rafiki yangu, nimemfahamu kwa miaka 15. Hadaiwi, hagombanagi na mtu, hakopi kwa mtu. Adui wa Mdude ni mtu mmoja, ni mtu asiyependa kukosolewa. Hakuna raia wa kawaida anaweza akamteka Mdude. Forget that. Na nilisema tunaitisha kwa upendo kabisa na kusihi wahakikishe Mdude anarudi salama. Yaani ndio ombi letu, Mdude arudi salama. Otherwise we are going to speak a strong language it never happened before. Ile ni Mbeya brother, ile ni Mbeya, na italeta majawabu ya nani anateka Watanganyika. Hii swala la Mdude tusipompata italeta majawabu ya nani anateka Watanganyika. Na nikuhakikishie mimi nimekuja huku kwa ajili ya kikao hiki, ninaenda kuna kazi nafanya, narudi Mbeya. Sitaondoka Mbeya mpaka tumepata hatima ya Mdude. Vinginevyo the only thing itakayotuzuia tusipate hatima ya Mdude ni mauti.
Enda na majina yale ya askari kabisa kwamba hawa ndio walikuja kumteka, lakini wanasema nao wanachunguza.
Brother, sikiliza, wachunguze wasichunguze, it's none our business. Mdude amechukuliwa nyumbani kwake, wanaomchukua miaka yote wanajulikana. Sisi tunasema wamrudishe. Yani we are not going to play their game. Our language is very brief. Niliwaambia viongozi wa Chadema pale, mnazunguka kwenda kumtafuta porini, mlimpeleka. Mdude alikuwa nyumbani kwake, sisi tunataka arudi nyumbani kwake. Na kama kuna yoyote amemzuru, amzae, akuwe, amweke pale. Vinginevyo, we are going to speak the language nobody will believe. No guns, no threat, no prison is going to stop us. We are drawing a line. Ili tukio la Mdude na Kitima mwisho, hatuendi kuruhusu tena. Take it from me. Na ndio maana ninazungumza categorical. Hatuwezi kukaa hapa kwa hofu, tunaogopa watu. Hii taifa ni letu. Kwa nini hatulindwi? Hawa watekaji ni wakina nani ambao wanateka kila mtu, wanafanya kila wanachotaka? It will never happen again. Take it from me.
Hii inaongeza hofu kwa wale watetea haki.
Nani unaweza ukanitia hofu mimi kwa kuteka au kwa kuniua? Wewe unavyoniona mimi ni mtu wa kutiwa hofu? Mimi sitiwi hofu. Sitiwi hofu na mtu. Ndio maana nakwambia subiri wiki ijayo tunarudi Mbeya. Tutawaambia Watanzania what next move. Sisi tulichosema leo, tunamtaka Mdude akiwa mzima. Mdude hana adui. Mimi ndio rafiki yake, hadaiwi, hakopi. Tatizo la Mdude ni kukosoa tu. Yuko sahihi. Kama unasifiwa, wavumilie na wanaokosoa. Mimi ni kiongozi hapa, nina vijana hapa. Kuna wakati wananichora vikatuni, wanasema Mwabukusi wa kampeni, Mwabukusi wa ofisini. Niwachukue nianze kuwapeleka kamati ya nidhamu? Hapana. Ukiona mtu unayemuongoza analalamika ni kwa sababu kuna kiwango cha expectation hujafikia. Excel to reach there. That is leadership.
Mkuu wa mkoa amesema atatoa milioni 5 endapo atapatikana.
We Mdude unafikia na thamani ya milioni 5, kwani ni Corolla mbovu Mdude? I don't know, I feel so ashamed hata kufikiria hicho kitu. Sisi tunachosema wamlete Mdude, sisi hatukosi milioni 5. Sisi Mdude arudi, tuendelee. Bila Mdude kurudi, brother, I want to assure you, they are messing up. They are messing up. And this is your TLS position. It's my position. My position kama mwanambea na rafiki wa Mdude. Hichi ni kiapo. Things will not be the same again.
Ulifanikiwa kuzungumza na mke wake?
Nilizungumza naye. Alitueleza Kila kilichojiri, mazingira na nini. Lakini sitaki sana kulizungumza hili jambo. Unajua ninachotaka kusema, nilishatamka Mbeya na tukaweka deadline kwamba sisi our benchmark ni Mdude. Hatutaki nini? Hatutaki nini?